Hatungelaaniana sisi kwa sisi, hatungekemeana sisi kwa. Geukia mtu muulize, unaishi maisha ya Kristo kweli? Bwana Yesu atukuzwe. Maisha ya Kristo ni ya kunyenyekea. Kule mbinguni, Pastor Jeremia amesema amekuta mtu mzuri, mzuri, lakini hataki kuangalia uso. Akimwangalia anaangalia kando, aniguze tu miguu, kinguo ni kismati, kumbe hii gold inakuwa anga huko. Haleluya! Maisha ya Kristo ni ya kufanya matendo mema. Bwana sifiwe. Umewahi fanya matendo mema mwisho lini? Ama hata ukitoa 10,000 unasema ni mimi nilimsaidia, hiyo kanisa ni mimi nalipanga. Hiyo si maisha ya Kristo. Kanisa lazima liishi maisha ya Kristo. Number 1, upendo. Number 2, umoja, unyenyekevu, utu wema, upole, uaminifu, kiasi. Hiyo ni maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Unaweza ishi kanisani, siku ile Yesu itafika siku hiyo, ama siku moja utembee. Nimewahi tembea na Roho na nikatembea mbinguni na nikaona mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naposikia mtu amefika huko, roho yangu inanyenyekea. Haleluya. Maisha ya Kristo si maisha ya kujipenda. Wewe nipe 500. Wewe Bishop sina, na hapa uko na 1000 kwa mfuko, hutaingia mbinguni. Maana matendo mema hauna. Praise the Lord. Lazima tuwe na matendo mema. Usiondoke, nikumaliza na maliza. Bwana asifiwe. Lakini kama tunataka kuishi maisha ya Kristo, lazima tujawe na matendo mema. Lazima tujawe na matendo mazuri. Lazima tujawe na upendo. Praise the Lord. Nikiona huyu dada ni msherati, sifai kumpiga nikiishi maisha ya Kristo. Halo? Nafaa kumkaribia my sister, Bwana atukuzwe. Nadhani ya gosho. Mama mie. Mami. Unasemanga aje Yesu asifiwe? Mami Yesu isominyi. Haleluya. Alafu namwambia Yesu anapenda roho yako. Alafu namleta anakuwa karibu. Kama alikuwa mbali, namleta anakuwa karibu. Tunaanza kutembeaga na yeye, ndiposa Mungu aweze kumbadilisha. Lakini si wakati ninajua vituko zake ndio mimi namsukuma mbali na sitaki kumkaribia. Hayo siyo maisha ya Kristo. Yesu hakuja kwa ajili ya wazuri, alikuja kwa ajili ya watu wabaya, ili akawakaribia na ili awatoe kwa ubaya awalete kwake. Can you imagine? Hii kanisa yote mpaka hao wachungaji tumemwagilia mafuta, mpaka hao tunamwagilia mafuta, yani wataondoka mpaka reverend, niachwe na watu 10 na Yesu abaki ni Bwana. Sasa nauliza, wewe ndio uondolewe, utakuwa unaishi maisha ya Kristo kweli? Maana Kristo hawezi akakuondoa. Najua mahali mawazo ya watu itagonga. Dada amesema amepewa contract ya siku 3. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu wangu hajawahi niaibisha. Mtu akaendea kwa hii madhabahu. Maana ndio mtanipiga kabisa. Yeye ndiye ametoa kafara. Maisha ya Kristo ni ya kupima maneno. Maisha ya Kristo. Kuna watu wana moyo wa unyama. Bwana sifiwe. Mpaka ukiona mwenzako na mnasifu, Nasifu, Unazungusha tu mikono intentionally mpaka upige kofi kwa sababu uko na grudge. Na unaishi maisha ya Kristo. Hutaingia mbinguni. Maisha ya Kristo ni ya kujinyenyekeza na kuona huyu anafaa hata kuniliko. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu alikufia kanisa. Yesu peke yake alikufia kanisa. Lakini kama tunataka kuona ufalme wa Mungu, lazima tuishi maisha ya. Lakini Kwa sababu tuna wadui mama Ng'ethe tukiwa hapa, Bwana asifiwe, na tunaruka vizuri sana. Ha? Wacha tukutane kwa barabara. Unatema mate na wewe una watu watubu. Yesu hakuna ghadhabu kwa sababu ya watu ambao wanajiitanisha na jina lake, kwa sababu ya watu ambao wamesema wanaamini yeye. Halo, maisha ya Kristo ni kuudhiwa. Maisha ya Kristo ni kudharauliwa. Maisha ya Kristo ni kukataliwa. Maisha ya Kristo ni kuchukiwa. Halo, lakini Mungu amenituma leo. Hata nilikuwa nauliza nitapata saa ngapi dakika hata moja niongee na kanisa. Maisha ya Kristo. Mitume walipojua maisha ya Kristo, wakaona hakuna haja ya mtu kuwa na kitu chake. Wote watapeana, waunganishe, waifanye kitu kimoja kwa sababu ya Kristo. Haleluya. Lakini unaweza kuta leo kina dada wanaketi chini, wamama tumelemewa sana. Hata juzi pesa tulitoa, nasikia askofu alichukua kalipa stima, nasikia ndio ililipia sijui mtoto wake shule. Wewe sio yako, nalipia naye mtoto shule. Bwana asifiwe. Na hata kama itakuwa yako, si tuishi maisha ya Kristo. Geukia mtu mwambie tuishi maisha ya Kristo. Watu wa roho wamejawa na unyama na uadui, na wao ndio wanafaa kuwa wa kwanza kujua ni nini kitatendeka kesho. Praise the Lord. Nililala hapa jana nikaona hata sifai kukanyanga hapa. Praise the Lord. Nikijua ni nani tumeinua hii madhabahu kwa jina la nani. Nikasikia kulilia moyo wangu. Na actually I was here. Nimetandika shuka yangu hapa kama masaa matatu, nalilia Bwana. Nalilia roho yangu. Bwana asifiwe. Wewe umewahi pata nafasi na wakati ya kulilia roho yako? Halo? Jirani zako wanalala njaa na wewe saa hiyo umejaza unga kwa kabati na unaishi maisha ya Kristo. Afu wewe ni wa roho, unarabashika rababuria reka yanda rababozirebo. Utaingia, ambia mtu utaingia. Muulize kama anaishi maisha ya Kristo. Halo? Watoto wa jirani unawaona tu wamechafua hapo nje, nasema hizi mapepo mashaitani kaishumire kongo maishi. Wanachafua mpaka ploti. Alafu jioni unapiga magoti. Urabashika ya rababuria rika yanda rababushi. Utaingia. Ambia mtu ishi maisha ya Kristo. Wakati unaomba kuwe na haki ya hiyo maombi. Bwana asifiwe. Lakini si unaenda kupiga magoti. Lakini Mungu akiangalia anaona vile ulifanya jana, anaona mahali ulikuwa, anaona maneno ulikuwa unatamka. Wapendwa, kanisa ambalo tunahubiri, injili ambalo tunahubiri ni injili ya Kristo. Shaleni usiondoke. Ni kumaliza tu namaliza. Bwana asifiwe. Tuishi maisha ya Bwana tukufu. Acha nimalizie. Sitaki kuwachocha. Juu nataka tuombe ombi moja tu. Bwana asifiwe. Kama Dorokasi alijaa matendo mema na wakati watu walimuomba Mungu na alikuwa ameenda alirudishwa, kwani huyu tukiomba hiyo contract haitaongezeka? Bwana asifiwe. Haleluya. Sikia hii. Unajua nikianza safari mimi na Mungu hakuna kizuri naonanga, naonanga kukaribia Mungu ndio kuzuri. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Maana hata watu ukiwakaribia na hawaishi maisha ya Kristo, watakutoa kwa maisha ya Kristo uishi maisha yao. Geukia mtu muulize kama alitolewa kwa maisha ya Kristo. And from Today kuendelea, nita begin with the teachings na mafundisho, watu waelewe maana ya wokovu na kanisa na kuokoka ndio nini. Bwana sifiwe. Kuokoka sio kuzunguka. Kuokoka sio kutoa laini. Halo? Hey. Praise the Lord. Kuokoka sio kuomba sana. Kuokoka sio kuitwa bishop na kuvaa manguo mazito ya pesa mingi kama hii. Bwana tukuzwe. Sio kuvaa nguo ya pesa mingi hivi. Haleluya. Ni kuishi maisha ya Bwana tukuzwe. Heri wenye huzuni, Matthew 5. Heri wenye maana hao watafarijika. Heri wenye huzuni, wanahuzunika kwa sababu ya ufalme. Nilikuambia kama nitaomba the whole day, niache Mungu amepona, nitaomba. Nashukuru Mungu kuna wale walichoka, watabarikiwa siku yao wakipatwa na mambo. Sisi siku hiyo tutachoka na tutaondoka na tutawaacha peke yao. Woo! Haleluya! Ambie mtu, we chokanga tu. Siku yako ikifika, Mungu ataamrisha watu wachoke. Bwana atukuzwe. Heri wapole, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Yesu alikuwa mpole. Hata ungekuja upige kofi pia anakupea ingine, piga. Bwana atukuzwe. Lakini pigwa, nitaweka wokovu chini. Mimi na ujue true colors ya Robert. Bwana asifiwe. Ambia mtu ishi maisha ya Kristo. Maisha ya Kristo ni ya kunyenyekea, ni ya kufanya matendo mema. Hakuna mahali ulisikia Yesu alifanya matendo mabaya. Wewe kuna mahali ulisikia? Wewe kuna mahali ulisikia? Basi. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye huruma. Hiyo ni huruma imefanya huyo dada akafika Yerusalemu. Kuona Mungu amefika akamhurumia, akapeana roho yake mbele za Bwana. Halo, ndio huyo apone, yeye afanye nini? Akafika huko akatembezwa kwa kujitoa kutumikia Mungu, ndio mtu apone. Ambia mtu uwe ukijitoa kwa sababu ya wengine. Geukia jirani, uliza swali moja, alafu nifunge Biblia, tuinuke tuombe. Muulize amewahi jifunga kwa sababu ya jirani. Geukia jirani mwenye ako mkono wa kulia, muulize kama amewahi jifunga kwa sababu ya jirani. Najua mara kwa mara tunajifunga kwa sababu ya shida zetu, tunajifunga kwa sababu ya mambo tunapitia, tunajifunga kwa sababu ya ndoa zetu, watoto wetu, wa jamii zetu, maisha yetu, mateso yetu. Praise the Lord. Haleluya. Mtakatifu wa watakatifu anataka watu watakatifu watakaoishi maisha ya Kristo Yesu. Halo, maisha ya Kristo si ya kusengenya wengine. Maisha ya Kristo sio ya kuchukia wengine. Maisha ya Kristo sio ya kupiga wengine. Bwana tukuzwe. Haleluya. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Yesu alikuja kutupatanisha sisi tulio wenye dhambi na Mungu mtakatifu, akatoa uhai wake. Geukia mtu muulize, wewe umewahi unganisha watu wangapi walikuwa wamekosana? Geukia mtu jameni, muulize tu, umewahi unganisha wangapi? Ama ni moshene wamenya wang'ethe yule dada vile anakuongeaga, unajua vile anasemaga. Sasa wewe ni mpatanishi ama ni mtawanyi? Sasa mtawanyi ataingia kweli? Ambia mtu ishi maisha ya Kristo.
Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa. Oh, okay. Sasa juu tumesikia ujumbe ya askofu ya Shiko, na sijui ya Jane,